Sababu umewaste ujana wako, msichana umewaste, kijana umewaste. Ukizeeka unaanza kulaani wajukuu wako, unaanza kulaani watoto wako, umekuwa kisirani kwa boma sababu umri imeenda. Ukikompea na wenzako, wenzako wako na rentals yao, kazi yao mingi yenye wako nayo ni kuamka asubuhi saa 2 kusoma gazeti. Wewe ukiamka asubuhi ni kupea na watu laana. Sasa ndio unapata mtu ni mzee ndiye anaingia kwa kazi ya vijana, miaka imeenda, unaenda kufanya mjengo na mzee. Ukitoka huko juu anguke, ukipeleka kukoroga, vijana wanakupeleka mbio. Ukitoka kwa hiyo mjengo unaenda kulazwa kwa shida yenye kujitakia. Usione wazee wote wanakunywa pombe na hao kwa wanakunywa pombe, wanakunywa pombe sababu ya kujimalizia aibu yenye wali waste naye wakati wakiwa na time. Ujana ni chance yenye umepewa na Mungu kuitumia. Matendo ya ujana nadhihirika ukiwa mzee. Ndio napata wazee sahii wamebakia wanaongelea tu laana, wako tayari kukulaani sababu wanajilaumu wakiona wazee wenzao rika yao wameendelea, wako na pesa, wako maisha mazuri, akiamka ni kusoma gazeti, na yeye akijiona akiamka ni kuenda kwa pombe, kama hana ya pombe ni kutukanana akiwa hapo kwa boma, ni kutafutiana visirani, ni kugombana, kupeana malana, sababu ali waste ujana wake. Akiwa kijana alikuwa anakula maisha, alikuwa anakula raha. Ukiwa kijana, hii ni chance mzuri ya kujiendeleza, ya kutafuta naye pesa. Kwanza wakati hauna chance, yani kwanza wakati wenye hauna majukumu, hauna bibi, hauna mtoto, hakuna mwenye anakudai, ni wewe na wazazi wako. Na ukienda safari, ukienda kutafuta kazi, yani vyombo, sufuria, chakula yote na watoto umebeba kwa magoti. Hiyo ni chance mzuri ya kutumia. Tafuta pesa, generate pesa, angalia idea za kuleta pesa, sababu hauna majukumu, hauna wenye ukifika kwa nyumba tio maziwa, sijui pamba, sijui nini, udaiwi kitu yote na mtu. Hata wengine mko na chance, mnaishi kwa wazazi wenu, mnaishi kwa mandugu zenu, sister yenu, yani hata kwa any relative, na uko mjini ama uko popote, tengeneza pesa, tafuta njia za kutafuta naye pesa, tengeneza pesa mpaka ukifika umri wa kuoa, bibi anakuuliza kwani unatoaga wapi pesa wapi? Sababu akiona ile umri wako na pesa yenye uko nayo haziingiliani. Kumbe uliinvest ukiwa kijana, uliinvest ukiwa na time. Ukiwa kijana na uko na time ya kutengeneza pesa, angalia mbinu sana sana za biashara, za madili za biashara, si dili za zenye nakuletea wizi, si dili za wizi za kupiga mtu ngeta. Hiyo ni ufala zenye zinafanyika Kawangware, wapi hizo Kibera, hizo mitaa za Kayole. Usiingize group kwanza ukiwa kijana. Avoid kujiingiza kwa group zenye hazina maendeleo, kwa group zenye zinafanya vitu za vituko zafanya ujilaumu maisha yako yote. Wachana na raha kwanza, weka kando raha. Chukua raha, weka chini ya sole, kanyaga. Kwanza angalia job opportunities. Sema tafuta pesa hata kwa wazazi. Kuna wazazi bado wako well off. Kuna marelative mko nao wako well off. Mtu anaweza kusaidia na capital. Kuna biashara hata inaweza anza na capital ya 2000. Na ukianza biashara usiangalie negativity. Usiangalie huku huyu ataniambia, ataniona, huyu msichana ataniona. Wewe na maisha yako. Assume ni kama mtu sasa unafanya kwa kampuni ya sewerage. Umeingia kwa chafu, unatafuta, yani umevaa sura ya kazi. Vaa sura ya kazi ukiwa kijana. Tafuta mbinu za kutafuta pesa. Eka biashara, uza, una save, una save. Wachana na mambo ya wasichana ukiwa kijana. Eti unaenda raha nini? Date, mambo ya date wachana nayo. Epukana na hizo vitu. Wasichana na hasara. Wanakaa simu. Simu bila kuweka credit, bila kucharge, hizo ni gharama. Wasichana wako na gharama kama simu. Epukana nao kwanza, kuwa virgin. Assume uko virgin, ingawa yako iliisha zamani, yani assume uko virgin sahi. Tengeneza pesa. Kila ukipata una save, unaweka capital. Ukisave tangu uende uoe, uanze majukumu na mashida. Wakati utakuwa umeoa shida, uko na pesa ya kutatua shida. Familia, you are able to feed them. Una uwezo wa kuwalisha.
Sababu uko na ile mentality ya kukuwa na pesa, uko na biashara zako umewekeza hapa, umeweka hapa, you have money, maintain. Ukiweka ukiweka iweka tangu uende uoe after 10 years, after 5 years, inalingana na decision. Maanake ukifika 18 you have decision to marry, you have decision on what you want to do. Tangu ufike umri yenye sasa unataka kuoa shida, uko na pesa ya kutosha, you have money, unajipea nguvu kama King Solomon, unajipea nguvu kama David akiwa kwa vita, unapambana. Usikimbilie ndoa, usikimbilie kuoa, usikimbilie magirlfriend. Tengeneza pesa. Uko na time, kuna chance. Ukiwa msichana, usikimbilie mambo ya boyfriend. Wanaume ni wasaliti, watakupea mimba, utabaki hapo kihang kama aliyepotea. Tengeneza pesa, sema abstain, abstain sex. Mambo ya ndoa ya mapema wachana nayo, wanaume wachana nayo. Hawa vijana wa kudanganya kupiga maluku, anapiga maluku na pesa ya mamake, pesa ya mamake, babake. Tafuta pesa yako kwanza. Hakunanga raha mzuri ukiwa mwanamke na uko na pesa yako, na venye kwangu una enjoy, unakuanga na raha. Hebu simama tu na kupatia study. Simama pale kwa barabara main, alafu upite uhesabu wanawake wangapi wenye wanaendesha gari zenye bei. Atuongelee mambo ya Probox, hizi masanduku, wachana masanduku na hizi magari za Uber, hizi vitu hizi matamo zinatembea wapa, wachana komba mwiko, enda kwa magari mabenz, maprado, ma V8. Angalia wanawake wangapi wanaendesha hizo magari za high class na wanaume wangapi. Utapata wanawake ndio wengi, sababu they invested earlier. Waliamua wataki mambo ya kuzalishwa kama ng'ombe, sababu hata wakunga siku hizi wamekufa wengi. Nani atakuzalisha? Unapewa mimba, unaenda unaza, amekuharibia maisha, na mwenyewe kwa kutaka kwako wewe ndio umechangia na hizo nyege zako za ovyo ovyo. Tengeneza pesa, enjoy maisha. Hizi manyumba zote wewe ndio utaona because you have time. Endeleza maisha. Na sasa saa hii ndio napata wasichana akimaliza shule sasa yeye ni kufinya masimu, kuvaa mafashion na sasa anavaa pesa ya maboyfriend, anavaa pesa ya wazazi na aweki investment, aweki bidii. Anaweka bidii wakati amezalishwa, ametemwa, sasa ameona shida, anaanza bidii wakati ana shida. Ndio napata msichana ameenda kufanya mjengo, msichana ameenda sijui wapi. Unajiingiza kwa shida za mapema, wanaume wamekuruka. Ndio napata sasa kupitia hizo shida, msichana mdogo anaenda na rika ya babu yake, rika ya baba yake, na ameacha vijana. Unaharibiwa mwili wakati sasa umechoka, ndio nataka kusema ati I want any husband. Ghasia. Ukiwa kijana sasa, wakati umegundua umeoa shida, uko na mashida, sasa unaanza kutesa msichana yenyewe, unampiga mangumi, unamtesa sababu unataka aende. Kama unataka aende utoke na shida, basi umwambie tu straight, sikutaki, enda nyumbani kwenu na kuachia watoto. Wanawake mkienda kwenu, mkiwachana mabwana, wawachie watoto kama punishment. Ingawa mzazi ako na roho ya utu, anaona watoto watateseka, lakini kama kuna wewe ni mwanamke ngumu, roho ngumu, wachia mwanaume mtoto ateseke na huyo mtoto, tuone kama atasurvive. Sababu mwenyewe kijana umejitakia shida, sababu umewaste ujana wako, msichana umewaste, kijana umewaste. Ukizeeka unaanza kulaani wajukuu wako, unaanza kulaani watoto wako, umekuwa kisirani kwa boma, sababu umri imeenda. Ukikompea na wenzako, wenzako wako na rentals yao, kazi yao mingi yenye wako nayo ni kuamka asubuhi saa 2 kusoma gazeti. Wewe ukiamka asubuhi ni kugonga, ni kupea na watu laana sasa, sababu unajilaumu. Ndio unapata mtu ni mzee ndiye anaingia kwa kazi ya vijana. Mtu ameenda, miaka imeenda, unaenda kufanya mjengo na mzee, ukitoka huko juu anguke chini. Mzee ukifinywa na ngazi, hata nguvu tu ya kuinua hizo machuma huwezi.
Ukipeleka kukoroga, vijana wanakupeleka kama vijana sababu wako barabara, wanakupeleka mbio. Ukitoka kwa hiyo mjengo unaenda kulazwa kwa shida yenye kujitakia. Mzee, ukibaki kwa boma, we ni kulaani wajukuu, we ni kulaani watoto wako. Usione wazee wote wanakunywa pombe na hao kuwa wanakunywa pombe, wanakunywa pombe sababu ya kujimalizia aibu, kuondoa aibu yenye wali waste naye wakati wakiwa na time, ni kujimalizia stress, hawataki stress. Sasa nani alikwambia stress mzee kukunywa pombe ndio stress? Basi hata okoka. Yes, okoka tukuamini. Dan Mwene, Busia County.